Naitwa Chongoe, ni boxer, nipo Zanzibar na train hapa Amani, 21 Boxing. Unajua ndugu mtangazaji, yani tukizungumzia upande wa vipaji, Mungu kila mtu kamchagua kampa kipaji chake. Nimejikuta nipo Zanzibar, lakini mi kipaji changu boxer na imekatazwa. Kila kitu kinarekebishika. Mimi naamini kwa viongozi walioko madarakani wanajua kwamba kuna huyu kazaliwa kipaji chake mpira, huyu kazaliwa kipaji chake riadha, huyu kazaliwa kipaji chake yani netball, football, na huu ni kama mchezo mwingine tu, michezo kama michezo mingine. Wizara yetu ni Wizara ya Habari, Utamaduni na Utalii na Vijana na Michezo. Na sisi vijana Mwenyezi Mungu atujalia vipaji vyetu ni ngumi, self defense. Self defense imegawanyika, kuna karate, kuna combat, kuna boxer, kuna kickboxer. Sasa unakuta mimi niko kwenye boxer, lakini mchezo umekataliwa. Sasa siwezi nikaacha kupambana tu, sitapambana, lakini nitauchukulia kama self defense. Mwenyezi Mungu akipenda, mbele huku kunapo majaliwa, ukienda ukikubaliwa, ukifunguliwa, basi tutajua kuonyesha vipaji vyetu, sababu wapo wachezaji wanatoka Zanzibar hii, huwezi amini, wanatesa kwenye mataifa ya watu huko, kwa sababu yani vipaji vyao vipo juu kidogo tu ndio kinarudisha nyuma kwamba hakuna mchezo huu ndani ya nchi yao.
Zuio la boxing labda, na umesema wewe kipaji chako linakuathiri vipi binafsi?
Kwa sababu nafanya kama for fun, maana sipati kipato, sababu mtu anapoangalia kina Mwakinyo, angalia kina nani hao watu wa Kiduku, kuna mtu mpaka leo yupo hapa Zanzibar, tunakuja anakuja naye tunafanya naye mazoezi. Alikuwa bingwa wa mchezo huu kickboxer.
Ni nani huyo?
Anaitwa kocha nani? Senpai nani? Senpai nani? Senpai nani? Amadi. Yupo hapa. Hawezi kwenda anatufunza kama kutufunza for fun, self defense, lakini hatuwezi kwenda kupambana, hatuwezi kupambana kwenye nchi yetu. Ili tupambane, viongozi tuwashawishiwe, washauriwe, umchezo uendelee, ufunguliwe. Ukifunguliwa ndani ya Zanzibar kutakuwa na machampioni wakubwa kuliko hao mnaowasikia, kwa sababu Zanzibar hii kuna watu nenda kila kona. Hapa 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 Amani tulipo, zunguka uwanja, nenda hapo nyuma, hiyo hapo Budo Kano, ni watu wanapiga ngumi tupu asubuhi mpaka jioni. Nenda huko sijui kaskazini, nenda kusini, nenda wilaya kati, nenda Pemba ndo usiseme.
Ni changamoto gani unazokumbana nazo katika kufanya mazoezi kwa mchezo huu ambao tayari umezuiwa? Kuna changamoto gani zinakukumba?
Tunarudi pale pale. Nafanya kwa ajili ya kujifurahisha mimi mwenyewe. Siwezi kupambana ili nikatafuta kipato. Raha ya mchezo, angalia wanariadha wanapambana, wanasafiri, wanawakilisha nchi. Lakini mimi napambana, nafanya mazoezi hapa kama unavyoniona, najua kali hili, alafu naenda zangu kwangu kutafuta riziki na kula basi. Lakini utakaporuhusiwa nitafanya sasa kama ajira na nitaitangaza nchi.
Una mipango yoyote ya kuhamisha makazi Zanzibar kufata ajira ya boxing Tanzania bara?
Ikitokezea watu wanafanya hivyo, wana train, wanapandisha viwango vyao juu, alafu wanapata mialiko. Wakishapata mialiko sasa ukienda kule ndo unapambana. Manake hii Tanzania, unapoishi Tanzania haimaanishi kwamba unapotrain boxer Zanzibar usipambane hapa, lakini unapotoka hapa unapoenda bara unapambana kama kawaida na unapata kipato. Huo uzalendo tu. Watu wana mchezo hauruhusiwi, hatufanyi na tupo tunatekeleza amri.
Ikitokea unakutana na waziri anayehusika na zamana ya michezo pamoja na Mheshimiwa Rais, labda jambo gani la mwanzo utamueleza?
Namuomba sana, namuomba ni kuchini ya miguu yake. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, nakuomba ufungue huu mchezo. Watu wapo, vipaji vipo, watu wanalalamika, wanapata tabu sana kuona watu wanawakilisha. Unakuta bingwa mfano bingwa anapambana na mtu wa chini tu Zanzibar, hana hata jina, lakini anamsumbua. Alafu yule yule bingwa anakuambia, wewe bwana, ukiwa ukipambana ulingoni unaweza. Hawezi, sababu mchezo nchini kwake hamna. Nakuomba mheshimiwa, fungua hili swala, wananchi watakupenda zaidi na nchi itatangazwa kwa mchezo huu.
Kuna wapiganaji wingi Tanzania bara, lakini mpiganaji ambaye sasa hivi ameteka masikio na macho ya watu katika mitandao ya kijamii Mandonga. Unamzungumzaje Mandonga? Je, kwa unavyoona wewe yule ni mpiganaji ama ni mtu ambaye kaenda kutafuta kiki tu katika box?
Mandonga mpiganaji, isipokuwa tu unajua kila mchezo lazima uji proud. Inamshusha morali mpinzani wako. Ushaona? Kwa hiyo unapo boxer ni mchezo ambao ukiongea unamshusha morali mpinzani wako, anafia kidogo. Unaona? Lakini all mchezo ni nani, mchezo mzuri, anacheza na matokeo tu yale yametokezea. Mwenzake yuko juu zaidi ndio ikatokezea. Usimlaumu Mandonga sana kwa kile alichokifanya. Angalia rekodi yake ya nyuma, mangapi ameshinda. Lile tu limemwangusha, la asikate tamaa, ni mtu kazi.
Mimi nampa big up sana kwa alichokifanya.
Mwakinyo anaenda kutetea mkanda wake. Je, unahisi labda anaweza kushinda pambano?
Kwa discipline ya Mwakinyo, discipline ya Mwakinyo katika boxing ni hali ya juu. Huwezi kuifananisha mtu yoyote Tanzania. Discipline ya mchezo namaanisha. Sababu Mwakinyo ni mtu ambaye yani kwanza ana discipline na anajua anafanya kitu gani, anataka kwenda wapi. Kwa hiyo hakurupuki. Tukiwa kama Mwakinyo, maboksa wote tukiwa kama Mwakinyo tutafika mbali. Sababu yeye hataki kupambana na wewe Mtanzania mwenzake kujishusha hadhi. Anataka kupambana na watu wa nje kupandisha taifa hadhi. Kwa hiyo ile ni discipline kubwa. Mimi sana ndo mchezo ulivyo, lakini nawalaumu sana wanasema nataka nipigane na Mwakinyo sijui nini. Mwakinyo ana level gani? Sema nataka niende kule alipopambana Mwakinyo na mimi nikalete kitu fulani. Tutafika mbali.
Wito wako labda kwa vijana ambao wako mitaani na wanaopenda boxing lakini wanahofia kwa vile serikali haijatoa idhini ya kufanya mchezo.
Huwezi kupambana kwa kuikiuka serikali yako. Yaani utii wa raia kwa serikali yao ni kitu muhimu sana. Lakini serikali inaona. Wewe vijana wenzangu, mimi nawashauri kwamba ufanye huu mchezo kama self defense tu. Endapo serikali itafungua, na inshallah rais wetu msikivu, serikali yetu sikivu sana. Yaani katika serikali ambayo serikali ya awamu hii sikivu sana. Mimi naamini sipo siku moja tutakaa hapa hapa Amani na kusherehekea mchezo ukifunguliwa rasmi.
Upande wako tunamuona mwalimu, labda tumpe nafasi na yeye tumsikie mawili matatu kutoka kwake.
Yes.
Mwalimu, kwanza habari yako?
Habari yangu nzuri, mambo poa kabisa.
Mambo vipi? Haya, tumeona umekuja kufunza vijana, lakini je, wewe binafsi ulipitia huu mchezo, unaupenda tu au tayari una vigezo vya kuwa mwalimu wa mchezo?
Vigezo bado sijawa mwalimu, mimi pia mwanafunzi. Na mimi mwanafunzi, ila kwenye wanafunzi wangu ni kiongozi, na vile vile nyuma yangu ndo kuna walimu wangu na viongozi wengine ambao wananisimamia.
Inaonekana hii ni grupu kubwa ya vijana ambao mnafanya huu mchezo. Labda mko wangapi, mnapatikana wapi na mmejipanga vipi?
Tupo wengi, tena tupo wengi wengi sana sasa. Namaanisha kwa wengi, hii leo ni siku yetu ya ofu, ili mradi tu nimetokezea siku, tumetafutana kwenye simu tu tukutane sehemu ya mazoezi.
Mna mikakati gani labda kama vijana ambao mmejikushanya tayari mnafanya huu mchezo wa boxing, mna mikakati gani ya kuwafika viongozi wa serikali kuu au kugusa tu baadhi ya sehemu ili huu mchezo mkaona kwamba unaenda kuruhusiwa?
Huu mkakati upo na tunaendelea kuongelea kila siku. Na kila siku tunakaa vikao, tunafuata viongozi, baadhi ya viongozi tuweze kuruhusiwa huu mchezo hapa kwetu. Ila bado tunaendelea kupata hii fursa, lakini bado fursa na hisi hajaanza kuikalia shura au kama ishaanza kuikalia shura bado hatujapata majibu. Lakini swala la kulifuatilia huu mchezo tunalifuatilia sana, na tunaomba tena, tunaomba hapa kwetu sisi huu mchezo uweze kuruhusiwa.
Je, mlishawahi kutembelewa au kutembelea ma boxing wakubwa wakubwa Tanzania bara?
Mimi kama mimi mwanafunzi hapa bado, ila nyuma yangu huku kwenye walimu wangu wao hiyo kazi hiyo wanayo na wanafanya. Baadhi ya siku hapa tunaweza kutembelewa. Mimi mwenyewe tu mtu ambaye nilisimama naye ni Ashraf, ndo aliweza kunisimamia na naweza kumfuata na anaweza kufanya.